Wakapata nafasi za kutokea hapo, ukajikuta wanatoka leo tena wanacheza katika vilabu vikubwa mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania.
Cha msingi ni kuwasapoti.
Sawa sawa.
Tusiwaache kwa kuwa wanashinda. Kama wanashinda manake kuna kitu ambacho wamezamilia vijana.
Ndio.
Kwa hiyo wanapopata sapoti kutoka kwetu wanakuwa na moyo pia.
Ya, lakini pia na wao waendelee kuonyesha nidhamu kwa sababu
Ndio.
Endelea kupambana.
mpira unaendana na nidhamu. Yes.
Sawa sawa, nafanya jitihada hapa za kuzungumza na afisa habari wa timu hiyo Mwakatosolelo akiwa jijini Mwanza pale, atuambie hali ilikuwaje mpaka wanaondoka na alama tatu katika mchezo wa hii leo.
Na wakati walituambia kwamba ni timu ambayo ni ngumu sana, timu ngumu sana kupata matokeo.
Ni wenyeji.
Ndo alikuwa anawashtukia.
Na siku zote ukishamuini mwenyeji manake ujue njia iko wazi.
Ndio. Na katika laini hapa moja kwa moja ninaye afisa habari wa Leo Tena FC Mwakatosolelo, habari ya usiku huu?
Ni njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Bwana, hongera kwa ushindi bwana.
Asante, tunamshukuru Mungu bwana, tumeweza kudondosha tembo, tumemdondosha.
Huyu ndo ulikuwa kidogo una mashaka naye. Vipi ilikuwaje mpaka mkamdondosha?
Yes. Mwanzo walianza kwa kutufunga kwa namna ya uwezo wao. Unajua wao ule uwanja ni uwanja wao, washazoea kucheza kwenye nafasi, ni watu wepesi.
Ndio.
Kwa tulichojifunza baada ya kutufunga ile, sasa tukarudi chini ili tuweze kujua madhaifu yao, tukagundua kwamba wanatumia furubeki za pembeni, wanapokuwa wametoka wanaacha nafasi, tukawazibu kupitia hizo changamoto walizonazo.
Ndio, ina maana mka level scoreboard ikawa 1-1, baadaye mkaja kufunga bao la ushindi.
Yes, tukaja kufunga bao la ushindi, ikawa changamoto kwao, na vijana walichangamka mno. Vijana walikuwa wanataka boli.
Vijana mnawapa nini mpaka hamjapoteza mchezo mpaka hivi sasa? Mwanza mmegeuza kuwa nyumbani sasa.
Yeah, mpaka sasa hizi sisi ndo wenyeji kwa namna tulivyobeba mashabiki na tunapopenda mkoa wetu wa Kagera.
Ndio.
Kama unavyofahamu Tanzania nzima watu kutoka Kagera wako wa kutosha. Kwa mpaka sasa hizi sisi ndo tunaongoza kwa mashabiki, huwezi kaamini.
Hapo Mwanza.
Yes, baada ya mechi, kabla ya mechi, tukiwa ndani ya mechi imetokea vurugu kubwa sana kwa namna wao wakiamini kwamba sisi tulio pembeni labda sisi ndio tunaoleta hamasa kwao, lakini bado kupitia hata hizo changamoto ili vijana washindwe kucheza mpira, lakini bado tuliendelea kuhamasisha vijana wacheze mpira, wasisikilize chochote kinachoendelea pembeni, na Mungu mwema tukawaadhibu kwa bao 2.
Na tunafahamu Mwakatosole, tunafahamu hizi mechi hasa za hizi ligi za madaraja ya chini kuna figisu figisu nyingi huwa zinafanyika. Nyie mnazirukaje mpaka mwenyeji leo mnamwangusha?
Tulichowaambia kwamba wasiingie kwenye, wasifanye madhambi karibu na boksi yetu, kwamba hata kama anafanya madhambi aanzie katikati ya uwanja ambayo haiwezi kutuathiri, kwa sababu wao vijana wana wapigaji wazuri.
Ndio.
Kwa tunachofanya sisi, kwa sababu ya marefa hatuamini kabisa. Na uzuri TFF wameweka kitu kizuri, michezo hii sasa wameiboresha. Hata pamoja na kubebwa, wameshindwa kubeba kwa kiwango kile ambao wao wangeweza kutegemea. TFF sasa hizi, na ukiangalia na marefali wanaangalia ubora wa mchezaji.
Ndio.
Ukiangalia timu yetu ni nzuri, inavutia hata kwa kuitazama, sababu ni watu wanaocheza mpira, yani hata aliye benchi anafurahia ubora wa kikosi, na kikosi chetu kinabadilika kila siku kutokana na mchezo. Huwezi kuamini mpaka sasa tumeweza kubadilisha karibu mara mbili. Kikosi kinachoingia leo sio kikosi kitakachoingia kesho. Yes, tumekuwa
Kutokana na plani ya mwalimu na mpinzani ambaye mnakutana naye.
na upinzani. Kwa mfano hao watu wanaweza kukaa na mpira, lakini tulivyokuwa tunakutana na watu wa Musoma ni watu wa kutumia nguvu. Kwa lazima tuangalie aina ya wachezaji wetu wale ambao wanaweza kufanya mpira kazi, lakini hawa tuliweka wale manjonjo kama wao, wakisogea tunakaa kwenye nafasi tunawazibu.
Ndio.
Goli zilikuwa nyingi, mpaka sasa tulikuwa tunaongea goli 4, lakini umakini wa wachezaji wetu kukosa umakini tumeferi. Lakini baadhi waliweza kutukosoa kwamba hatupigi, na hilo tulifanyia kazi kwenye mazoezi, vijana wamepiga haswa.
Sawa sawa. Maandalizi sasa, mechi zilizosalia, nadhani zimesalia mechi tatu kama sijakosea. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnaendelea kufanya vizuri kama mlivyofanya vizuri kwenye mechi tatu hizi za awali?
Tunayefukuzana naye mpaka sasa ni Bukombe ya Geita, ila sasa tuna wasiwasi Geita na Kagera wanaweza wakaenda kwa sababu huyu mwenyeji alikuwa amekutana na timu zile nyepesi.
Ndio.
Sisi tumekutana na Bukombe, tukaja tukacheza na watu wa Mwanza, watu wa Musoma, lakini tumekuja kukutana na Mwanza.
Ndio.
Kwa saizi kuna ukiangalia Kigoma ameshapoteza mechi moja, amepoteza juzi. Ukirudi tena Tabora bado ana draw. Kwa hiyo unakuta ni wana pointi mbili mbili huku chini. Sisi tunaozungumza pointi 7.
Ndio.
Kwa hiyo Geita na sisi tuna pointi 7. Huyu ameshuka 6.
Ndio.
Bado amecheza na Kibonde da yule da, mtu wa da. Sisi bado hatujakutana naye. Kwa hiyo tuna wasiwasi kubwa mpinzani wetu tuliyekutana naye mara ya kwanza tuliotoa naye draw anaweza kawa bora kuliko hata hawa tulionao.
Ndio. Huyu wa Mwanza mmempiga Rock Solution. Combine pia mmeipiga ya Geita. Unadhani kuna uwezekano wa kuendeleza ubabe huo kwa timu hizi nyingine ambazo kidogo zenyewe zinaonekana zimelegea legea?
Ya, sisi tunachoongea mpaka sasa wimbo wetu ni kuhakikisha kwamba bendera ya Kagera inazidi kupepea kwenye kanda hii, na sisi tunaenda Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Yaani mpaka sasa hizi sisi mawazo yetu sasa ni tunawaza Dar es Salaam. Kwa hiyo mchezo yote ambayo tunaendelea nayo, kila mchezo utakaopita sisi ni ushindi tu. Kama nilivyozungumza nyuma, nikwambia kwamba uwezo wa hii timu tumeustadi na tunakwenda kutumia udhaifu wake.
Ndio.
Kwa kila timu sisi inayocheza tunaijua, tunaangalia mapungufu ya ule udhaifu walionao. Kwa tunaenda na nature ya mchezo. Kwa hata mchezo tunaokuja nao tunakwenda kuwaadhibu, hata kama wataki inabidi tuwaadhibu tu.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, wana Kagera wanakusikia kupitia BFM Radio Bukoba hapa, unalipi la kuambia wale ambao wamekuwa wakijitokeza labda kuwachangia, lakini pia wale ambao wanawapigia dua kuwaombea muendelee kufanya vizuri hapo Mwanza?
Mimi niendelee kusema sisi wana Bukoba, wana Kagera, wana Misenyi, hatuna dogo. Cha msingi tunachoomba, tunazidiwa na changamoto ya kifedha.
Ndio.
Kama unaona tuko pembeni sana kwenye mji ambao bado tunahitaji fedha.
Ndio.
Sasa inafika hatua sometimes tunakwama namna nyingine namna nyingine.
Ndio.
Kwa tunaomba tu kama watajisikia kuchangia timu yao, yani wajisikie amani, kwa sababu timu tayari ishakubali mashindano na kuhakikisha kwamba ni mabingwa wa kwanza ambao tunarudisha ushindi. Tunachoomba tu waweze kutusapoti kwa namna yote. Wako watu wameendelea kutusapoti, lakini bado gharama ni kubwa, gharama ni kubwa, ni kubwa mno.
Ndio.
Tunaomba tu kwa namna yoyote ili tuendelee kuwa salama, waendelee kuchangia timu yao, kwa sababu tunapozungumza sasa hatuzungumzi leo tena. Sisi tunatambulika kwamba wana Kagera.
Ndio.
Yes, wanasema wana Kagera. Kama mimi ninavyotamka Geita, ninavyotamka Mara. Wana Mara wote wanaendelea kusapoti timu zao, lakini na sisi wengine tumewakuta Mwanza huku, wengine wanakuja wanatushika mkono. Lakini kwa nini sasa watu wetu wa Kagera wakaondoka kwenye changamoto zile, sasa wakubali kwamba hii ni timu yao na inatamkwa mkoa.
Ndio.
Inapotamkwa mkoa basi wakubali kusapoti timu yao.
Sawa sawa, nikushukuru sana, na sisi kama BFM tunaendelea kuwaombea na tunaamini mtaendelea kufanya vizuri.
Asante sana. Tutakuwa na mapumziko ya siku mbili ambao ni advantage sasa. Kesho hatuchezi na kesho kutwa.
Ndio.
Maana yake sasa majeruhi kadhaa wametokea, baadhi ya namba ambazo tulikuwa tunazitegemea, lakini Mungu mwema, tunaamini ndani ya hizo siku mbili watakuwa wamerecover.
Basi sawa, nikutakie kila laheri na usiku mwema.
Asante sana.
Haya, wanahitaji msaada mwenye 100, 200 akiwatumia wakaendelea kupambana na kupata matokeo mazuri kama Mwakatosolero alivyosema hapa, ambaye ni msemaji wa timu hiyo. Wanaendelea kupambana, wamepiga timu ambazo zile mbili ambazo zipo kwenye msimamo wanashindana nazo. Rock Solution ya Mwanza wamefunga leo, lakini Combine ya Geita na yenyewe pia wameshaifunga. Kwa hiyo Unaweza ukawachangia pia kupitia nambari zifuatazo, msikilizaji, ni 0685 192506 na 0656 78 1209 au 0762 20 80 53, na jina ni Geoffrey Punguti, ambao ukitaka kutuma pale ukaona Geoffrey Punguti ujue kwamba hiyo ni timu ya Leo Tena, na wachangie ili waweze kuendelea kupeperusha bendera ya mkoa wa Kagera. Hii ni BFM Kambani mpaka 2:30 za usiku.